Kibonge, we Kibonge, amka! Unalala unalala gani wewe? Amka! Ulitamba sana wewe, ulitamba sana wewe. Aya, kiko wapi? Kiko wapi? Nimekumwagia upupu pwa pwa. We unataka uende wapi? Na nani kakupa ruksa hiyo eh? Muone ndugu zako wamekata tamaa kukurejesha. Haya, tangulia nyumbani, nikukute nyumbani haraka. Kijana, watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya watu wao wa karibu.
Una maana gani kusema hivyo? Mbona sijakuelewa? Naomba nieleweshe ili nipate kukuelewa.
Muda wa kuwepo duniani umeshanitupa mkono. Sasa basi, nisingependa nife na siri hii.
Siri? Siri gani hiyo mzee wangu? Naomba tafadhali usinifiche, niambie ni siri gani?
Mungu huwainua watu ili wawainue watu wengine. Sasa basi, baba yako ndiye chanzo cha matatizo yako, maana ni mchawi.
Unamaanisha mzee wangu mimi ni mchawi? Oh, nimeanza kupata picha. Itakuwa yeye ndo alimchukua mwanangu Msukule bila shaka.
Ndiyo, na hataki kabisa tuongee mimi na wewe, maana najua nitakwambia. Na muda huu sasa najua lazima akupigie simu.
Aha. Kumbe ndo maana siku ile alinipigia simu nisikupe mkono. Sasa nimeanza kupata picha. Inawezekana kweli babangu akawa ni mchawi.
Tena napanga akuue ili achukue ile nyumba yako.
Huyu hapa amepiga simu.
Sasa je, nilikwambia kabisa ni lazima akupigie simu. Sasa basi, akili kumkichwa.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you.
Hawa ndo waganga wababaishaji. Mtu amesema kabisa ikifika muda fulani apigiwe. Sasa hivi hapatikani.
Kulikoni? Mbona mbio mbio?
Wewe acha tu ndugu yangu. Huko nyumbani huko nimeshuhudia kitu cha ajabu. Yaani kifupi hakielezeki.
Kisauti. Mficha malazi kifo mumbua. Nilikwambia tumuelekeze mzee kila kitu kinachoendelea. Hautaki. Mwishoni unataka tupotee wote, si ndio?
Sasa ndugu yangu, kwa nini tunalaumiana? Alafu siku zote maji ukishayavulia nguo sharti tuyaoge. Mimi nachokuomba tusilaumiane katikati ya vita. Cha msingi tuungane, tutafute suluhu.
Kwa hiyo umempigia simu mtaalamu kusikia anasemaje?
Huyo mtaalamu mwenyewe anapiga simu yake haipatikani.
Hapa hakuna namna. Itabidi tu twende nyumbani kwake.
Sawa. Na Zile nazi ulizoenda kununua ziko wapi?
Nimekuta amefunga. Kwa hiyo wewe twende, tutajua mbele kwa mbele.
Mdogo wangu, kuna kitu nimebaini kwenye familia yangu hakiko sawa, ila imani yangu inavyonituma ni kwamba wewe unafahamu kila kitu kinachoendelea katika familia yetu. Na kuomba tafadhali nitoe tongotongo ili niweze kuona kinachoendelea kwenye familia yangu.
Yaani bora kaka umejua kwamba unatongotongo machoni. Tena ni bora sana. Kwa sababu haiwezekani unakaa na mchawi inafikia hatua anamuua hadi mwanae, alafu wewe huelewi kinachoendelea, na kibaya zaidi unaendelea kumuita mke wangu.
Unamaanisha mke wangu mimi ni mchawi? Yaani Mama Kipesa ni mchawi?
Tena sio mchawi tu, bali amebakisha nyota hii moja ili atunukiwe cheo cha ugwiji kwenye chama chao cha kichawi.
Mama Kipesa, Mama Kipesa, haiwezekani.
He, Babu Mandinga, usiku mmekula supu ya nini? Maana umekaa muda mrefu chooni. Toka napaa kutoka Nigeria kwenye semina ya kichawi wa kisasa mpaka natua, bado uko chooni tu, na nilikuwa nakuangalia tu kwenye darubini, na leo nilitaka nikufumanie.
Kuna kizee kimoja tumekunywa supu yake, sasa tumbo linalisokota. Limechafuka tumbo bwana, sijui kilikuwa kinaumwa kile kizee.
Ndiyo, Mama Kipesa huyo huyo. Na ndio maana baba hakutaka kuja, kwa sababu asingeweza kupambana na adui ambaye anakula naye na kulala naye nyumba hiyo moja.
Mke wangu ananipenda sana, mke wangu ananijali sana. Iweje leo hii amue mwanangu? Iweje leo hii mke wangu awe mchawi? Sikubali. Mke wangu sio mchawi.
Nilijua tu lazima utasema hivyo, lakini si tunajua hata haki yako ya ndoa hupati, kwa sababu umefungwa vifungo 7.
Stop! Ishia hapo hapo. Najua fika kabisa kwamba maneno yote unayozungumza hapa anakwambia mzee. Sasa kama haki yangu ya ndoa sipati, ulishasikia mimi naenda sehemu yoyote kutoa mashtaka kwamba sipati? Haki ya ndoa ni ya kwangu mimi, inanihusu mimi. Iweje waume nyie? Nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kama lengo lenu ni kunigombanisha mimi na mke wangu, mmefeli. Tena mmefeli sana. Alafu watu walikuwa wakiniambia kwamba mzee wako ni mtu mbaya, nikasema ngoja nijipe subira. Sasa nimeona ubaya wa mzee uko wapi. Msinifuatilie kwenye maisha yangu. Nimeongea na nimemaliza. Hamwezi kuwa mnamzungumzia mke wangu mambo ya kipuzi nyinyi.
Sio lijua sawa sawa na usiku wa giza kakaangu.
Najua kama kawaida yenu mtakuwa mjanibakishia supu, na mnafahamu kabisa leo narudi kutoka kwenye semina.
Tuachane na haya mambo ya supu. Zama ndani, maana nina upwilu. Tangu uondoke uende huko kwenye semina sijapata chochote.
Najua hicho ndo unachokiwaza tu. Sasa ngoja nifike nyumbani kwanza, alafu nitakuja baadaye.
We. Naijua hiyo. Naijua hiyo. Haya, zama ndani.
Vizuri sana kama mpo imeumana.
Sasa huyu atakuwa ameenda wapi?
Ungejaribu kumpigia simu tena. Yawezekana tukawa tumepishana njia.
Sisi tupo hapa nyumbani kwako. Wewe uko wapi? Upo nyumbani kwetu? Sawa. Anasema yupo nyumbani kwetu. Na alikuja nikiwa nipo pale pale.
Yawezekana ni yeye aliyejibadilisha. Maana waganga wana mambo mengi sana.
Sawa. Hebu twende tumuwahi.
Unajua, kwa watu wa kawaida wanawaona nyinyi ni binadamu, lakini sio binadamu, nyinyi ni wachawi. Alafu mmetumwa na mkubwa wenu, na ndio sababu nimewakuta hapa njiani. Sasa basi, kamwambieni mkubwa wenu mzee kama anakuambia umefeli. Alafu kuna kitu hamtaki kuniambia, mmetumwa na mkubwa wenu, ni unyayo. Haya, hapa chukueni mumpelekee.